Kuniumba bila malipo, hakuna wa kukupangia juu ya uhai wangu, kwani ni wazi hata hapa nilipo ni wewe Bwana uliniridhisha, kwa kuwa ulipendezwa nami. Si kwamba moyo au matendo yangu ni mema, bali kwa wema wako hivyo nakuomba, simama nami Bwana.
Baadhi ya maneno ambayo Papa Yohane Paulo wa Kwanza alitamka akiwahutubia Waroma mnamo tarehe 23 Septemba 1978 katika mahubiri ya maadhimisho ya kutoa umiliki wa Kanisa Kuu la Kirumi la Mtakatifu Yohane huko Laterano, alisema: "Ninaweza kuhakikishia kwamba ninawapenda. Ninatamani tu kuingia kwenye huduma yenu na kufanya nguvu zangu duni zipatikane kwa wote, kile kidogo nilicho nacho na kile ambacho nilicho." Sauti yake ya wakati huo bado ilisikika katika kanisa hilo wakati wa mkesha wa maombi usiku wa kuamkia Dominika tarehe 4 Septemba ulioongozwa na Kardinali Angelo De Donatis, makamu wa Papa, kwa kushirikiana na maaskofu wasaidizi wa jimbo la Roma. Akikumbuka kile ambacho shemasi wa Kirumi Lorenzo alisema katika tukio hilo, Papa Luciani alithibitisha, kati ya mambo mengine mengi, maskini ni hazina ya kweli ya kanisa, akifikiria watu wengi wanaohitaji katika mji mkuu. Moyo wa mkesha ulikuwa ni kusikiliza neno la Mungu. Masomo yaliyochaguliwa kwa wakati wa sala iliyotangulia misa ya kumtangaza Papa Luciani yalikuwa ni sawa na yale ya maadhimisho ya tarehe 23 Septemba mwaka 1978. Somo la kwanza lilitolewa katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 60 aya ya kwanza hadi ya 6. La pili kutoka katika barua ya Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 21. Kifungu cha Injili kilitoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 28 aya ya 16 hadi 20, ambapo Yesu aliwaahidi wafuasi wake kwamba tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kila sauti ilifuatiwa na usomaji wa ufafanuzi wa maneno kutoka kwa Papa Yohane Paulo wa Kwanza kwenye kurasa hizo za maandiko yaliyohifadhiwa katika pango hifadhi la Vatikani, huku picha za Papa wa tabasamu zikipita kwenye skrini kubwa zikionyesha picha na vipande vidogo vidogo vya video vikionyesha ziara yake katika kanisa mama jimbo la Roma. Baada ya kila usomaji na ufafanuzi, ushuhuda ulifuata na muda mwingine wa ukimya. Lina Petri wa mfuko wa Vatikani wa Yohane Paulo wa Kwanza, mpwa wa Papa Luciani, Sista Margherita Marini wa shirika la Maria Bambina aliyekuwapo katika huduma yake katika muda mfupi wa upapa wake, na Pade Joane Jose Dabusti, pade wa jimbo kuu la Buenos Aires nchini Argentina, ambaye alifanya kujulisha muujiza kwa maombezi ya Papa Yohane Paulo wa Kwanza kwa ajili ya Candela Jarda aliyekuwa na umri wa miaka 11 wakati akisumbuliwa sana na kifafa kibaya. Hao ndio waliosimulia kwa hisia ya kumbukumbu kali zaidi zilizounganishwa na matukio ya Papa Luciani. Salamu za mwisho zilizopokelewa, mafundisho muhimu zaidi yalibaki moyoni mwao daima. Katika mahubiri ya Kardinali Angelo De Donatis ambayo yalitolewa karibu na mwisho wa mkesha, kana kwamba katika kutoa sauti kwa mawazo na hisia za kila mmoja wa wale waliohudhuria, Kardinali alizungumzia furaha na faraja kuu katika kumbukumbu ya tukio aliyopitia na Papa Luciani kwa miaka 44 iliyopita. Mimi pia nilishiriki ekaristi katika kanisa hili lililojaa waamini na mapade waliojaa waliokuja kumkaribisha askofu mpya, alithibitisha Kardinali De Donatis. Nilikuwa mseminari kijana, karibu kupewa daraja la ushemasi, lakini nina kumbukumbu nzuri ya furaha ya kusanyiko la jimbo lililokuwa na furaha katika kanisa kuu hili na uchungu uliompata kila mtu. Siku chache baadaye, katika hafla ya kuadhimisha mazishi ya Papa Luciani, ambapo nilipata heshima ya kutoa huduma ya kiliturujia. Kardinali De Donatis baadaye aliendeleza tafakari yake juu ya neno humilitatis, yaani unyenyekevu, ambalo lina ubora kuliko mengine, ushuhuda wa utakatifu wa Albino Luciani, lililochaguliwa si kwa bahati mbaya katika kauli mbiu ya kiaskofu. Kardinali alisema Albino amekuwa mmoja wa wadogo ambao Yesu aliwainua katika Injili na alikuwa amefanya unyenyekevu kuwa nguvu ya maisha yake ya Kikristo. Kiukweli, unyenyekevu kwa Albino Luciani haujawahi kuwa mawazo ya chini, bali maisha ya kukaribisha udogo wa mtu mwenyewe, kumtegemea Mungu kabisa na si kwa nguvu zake mwenyewe, kujitoa kwa wengine kwa urahisi bila malipo.
Kardinali De Donatis akirejea vifungu viwili vilivyochukuliwa kutoka katika katekesi ya kwanza iliyotolewa na Papa Yohane Paulo wa Kwanza mnamo tarehe 6 Septemba 1978 aliyojikita nayo hasa mada ya fadhila ya unyenyekevu. Yeye alisema, mbele ya Mungu msimamo sahihi ni ule wa Ibrahimu ambaye alisema, mimi ni mavumbi na majivu mbele zako, e Mungu. Kiukweli, watoto wadogo tunapaswa kujihisi wenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Unamwamini mama yako. Ninaamini katika Bwana aliyonifunulia. Papa Luciani alikuwa amehitimisha katekesi hiyo kwa mwaliko wa unyenyekevu ambao Kardinali De Donatis alithibitisha kwamba wote wanatarajia kukukaribisha jioni hiyo. Maneno ya Yohane Paulo wa Kwanza, ninajiwekea kikomo kupendekeza wema unaopendwa sana na Bwana. Jifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana anapenda unyenyekevu sana, na kwamba wakati fulani anaruhusu madhambi makubwa. Kwa nini? Ili wale waliotenda dhambi hizi baada ya kutubu wabaki kuwa wanyenyekevu. Hutaki kujiamini kuwa nusu mtakatifu, nusu malaika, wakati unajua kuwa umefanya makosa makubwa. Na kwa maana hiyo linapendeza sana kuwa wanyenyekevu, hata kama umefanya mambo makubwa. Sema, sisi ni watumishi wasiofaa, alihitimisha Kardinali De Donatis, makamu wa Papa, katika mkesha wa kutangazwa Papa Yohane Paulo wa Kwanza kuwa mwenye heri. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Yote hayo